الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالة اللهم آمين. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametujalia kila kheri akatupa nguvu na uwezo tukawa tumehudhuria katika hii majlisi ya kheri kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, na vile vile sitofanya ubakhili kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na wote wanaomfuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Awali yote kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani kumcha Allah subhanahu wa taala ni sababu ya kufaulu hapa duniani na kesho akhera pia utakuwa ni mwenye kufaulu kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa hatuna budi basi kila mmoja kujipamba na sifa ucha Mungu ili tuweze kupokelewa vizuri na Allah tabaraka wa taala. Ama katika maudhui yetu ya leo ambayo nahitaji kuizungumza hapa kwa muda mchache kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala, mada yetu kama iliyokuwa imetajwa basi itakuwa inahusiana na ria. Ria, taangalia maana ya ria ni kitu gani na vile vile kwa nini tukawa tumeichagua hii maudhui kuizungumza vile vile. Ria kwa maana kama tunaweza tukasema kwa Kiswahili fasaha ni kwamba ni mtu labda kujionyesha au kutaka kusikika au kutaka kuonekana. Kwa jumla haya basi inaweza kama ni ria. Ni mtu anaweza akafanya amali ambayo ni nzuri ya kheri ambayo anairidhia Allah tabaraka wa taala, lakini ndani yake akakifanya kile kitendo akawa vile vile ataka yeye aonekane kwa mtu fulani au ili aweze kutajwa na aweze kusifiwa. Ndio maana tukasema hiyo ni ria. Na vile vile sasa, kwa nini tukawa tumeichagua maudhui kama hii? Tumeichagua maudhui hii ya ria kwa sababu Muislamu siku zote ni mtu ambaye anajituma na anajitahidi kufanya kheri mbalimbali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika yale ambayo tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tunajitahidi kuyafanya na kuyatekeleza, lakini kama itaingia ndani yake ria, yani mtu kujionyesha au kusikika, inawezekana matendo haya yakawa yamebadilika mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa nini? Ndio tukaona kwamba ili angalau kwa kukumbushana, ili katika yale ambayo tunayafanya ya kheri, mina salai wa sadaqat, katika zile sala ama sadaka, basi tufanye kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala. Vingineyo inawezekana tukafanya mengi mno katika yale ambayo tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ndani yake hayana ikhlas, na vile vile hatutarajii malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hayo yataruka patupu mbele Allah Tabaraka wa Taala. Ndio maana tukaamua kuizungumza maudhui kama hii, ili angalau chochote kile ambacho Muislamu anaja kuifanya basi akifanye kwa ikhlasi na kwa kutarajia malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaweza tukasema kwanza katika hili basi mwanadamu ama kuizungumza maudhui hii kwa sababu ni jambo ambalo kwanza linalofichikana katika moyo wa mwanadamu, na vile vile katika kiungo muhimu katika mwili wa mwanadamu ni moyo, na moyo huu inawezekana pia ukawa na maradhi sampuli mbili, na maradhi haya yote yako katika moyo wa mwanadamu. Tunaweza tukasema kuna maradhi hisini, Kuna maradhi ambayo yanakuwa na hisi ya mwanadamu, na vile vile kuna maradhi maanawi. Kuna maradhi vile vile ya maanawi ambayo maradhi hisi ni yale ambayo unaweza kuchukulia kwamba ni maradhi ambayo ni ya kawaida, mtu anaweza kaumwa kichwa, anaweza kaumwa mwili, na vile vile akaenda hospitalini akatibiwa vile vile. Au maradhi maanawi ni yale ambayo yanayefungamana katika moyo, ambayo tunaweza tukasema katika moyo huo una maradhi ambayo ya unafiki, una maradhi ya hasad, una maradhi ya ria, una maradhi yale ambayo yanafichikana katika moyo. Kwa hiyo katika haya yote basi ambayo mambo ambayo yanafichikana katika moyo, yanatakiwa Muislamu ajitahidi kuwa na tahadhari kubwa sana, kwa sababu ni jambo ambalo inawezekana akafanya mzuri la kheri, lakini hatimaye likampelekea pabaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hal ataka hadithul ashiya, akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal ataka hadithul ashiya, je, zimekufikia zile habari za ukelele? Wujuhu yawma idhin khashiya, na vile vile siku hiyo kuna nyuso ambazo itakuwa ni dhalili kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Ghamilatun nasiba, zimefanya mpaka zikachoka, zikafanya amali ambazo ni nyingi mno, zile ambazo wameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka zikachoka, lakini mwisho wake tasla naran hamia, lakini mwisho wake wataingia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataingia kwa sababu ya madhambi waliyofanya au kwa sababu ya amali vile ambazo zilifanya ni nzuri. Inawezekana ukafanya amali ambazo ni nzuri, lakini hukumkusudia Allah Tabaraka wa Taala, ukazifanya kwa ajili ya riya, kwa ajili ya kujionyesha, kwa ajili ya kusikika, ili uweze kuonekana kwa watu na uweze kupata umaarufu fulani. Hayo yote itakuwa ina hasara kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La msingi ndio katika imani ni kuchukua tahadhari juu ya ria. Ni jambo ambalo ni baya sana, litamuingiza mtu katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile hali ya kuwa ulikuwa unaswali, ulikuwa unafunga, ulikuwa unafanya amali mbalimbali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika hayo ambayo unayafanya ndani yake ukaingiza ria fulani aweze kukuona, au kama ni imamu wako aweze kukuona, au shekhe wako aweze kukuona. Kwa hiyo katika hayo yote basi tuyafanye kwa ajili ya kutaka nani? Kuyataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo ndio katika imani inawezekana tukapata hasara kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na mengi ambayo tunayafanya katika swala na vile vile katika funga zetu. Basi inawezekana siku ya kiyama yataruka patu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tuliyafanya lengo na makusudio sisi tuweze kusifiwa na watu, tuweze kuonekana kwa watu, ndio itakuwa ni hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la ria ndio katika imani ni jambo ambalo ni hatari sana kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala, na linafanya matendo yetu tunayafanya ni mazuri, ni mengi ambayo yale ambayo tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini itakuja kuonekana huna lolote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika yale uliokuwa ukiyafanya na kuyatenda wewe lengo lako ilikuwa ni ria, uweze kutaja na uweze kusifiwa na watu. Kwa hiyo katika hili ndio katika imani ria ni jambo ambalo ni baya sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La msingi, kwa sababu jambo hili linafungamana na moyo. Hauwezi kumwambia labda mtu mubashir, wewe kwa nini wafanya ria bwana? Au wewe unatoa mawaidha au wasoma Qur'ani unafanya ria, unajuaje kama umefanya ria? Jambo hili linafichikana katika moyo wa mwanadamu au katika moyo wa Muislamu. Jambo unakuwa unalifanya wewe, huwezi kumwambia labda mwenzako mubashara kwamba wewe kwa nini wafanya ria wewe, au kwa nini wasoma kwa labda kwa ria, au labda watoa muhadhara labda kwa ria kujionyesha. Kaifa gharafta, umejuaje kama anafanya ria? Na jambo hilo linafungamana na moyo, na anayejua nyoyo za watu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La msingi sisi Waislamu ni kuchukua tahadhari kwamba katika yale ambayo tunayafanya basi tuyafanye kwa ikhlasi na kwa kutarajia malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile katika nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema vile vile katika nyingine, tutaleta yale ambayo walikuwa kiyafanya katika yale ya kheri, sio kana kwamba hawana matunda ambayo walikuwa kiyafanya. Tutaleta yale ambayo walikuwa kiyafanya ambayo ni mazuri, miongoni mwao ni katika swala, katika funga, yote ambayo walikuwa kiyafanya vile vile. Faja'alnahu haba'an manthura, na vile vile tutayapeperusha yale matendo yao kama mavumbi yaliyotimuliwa namna hiyo. Kwa la msingi zo katika imani, kila moja katika kile unachokifanya cha kheri, kile ambacho umeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, taraji malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye labda uweze kuonekana kwa shekhe wako au kwa imamu wako, kwa yeyote yule ambao unaona kwamba anaweza kaonekana afanye nifanya jambo hilo ili fulani anione, Fulani ananisifu. Katika hali hiyo basi itakuwa ni hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hili ndio katika imani kila mmoja basi tujitahidi kufanya amali zile ambazo tumeamrishwa na Allah Tabaraka wa Taala, na wakati huo tuzifanye kwa ikhlasi na kwa kutarajia malipo, sio kwa kufanya kwa ajili ya watu. Kwa hiyo katika hili vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, faman kana yarju Allah wal yawmil akhir, yeyote yule ambaye anataraji kukutana na Mola wake, anataraji kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyamal amalan salihan, afanye vitendo vizuri vile ambazo anamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yushriku bi ibadati rabbihi ahada, na wala asije akashirikisha katika ibada hiyo anaifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeyote yule katika wanadamu. Kwa hiyo vile vile inawezekana vile katika hili hizo katika imani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha vile vile yeyote yule ambaye anataraji kukutana na Mola wake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, falyamal amalan salihan, basi afanye matendo mazuri wala asishirikishe katika ibada ya Mwenyezi Mungu na yote yule. Ukafanya jambo zuri la sara ambayo unaweza kusema vile vile katika hali hiyo tulio wengi na watu walio wengi, inawezekana mtu anafanya jambo zuri la kheri au anaswali au anafunga ili aweze kuonekana kwa watu. Kwa mfano siku hizi watu, mtu anaweza akasema ngoja niangalau niingie msikitini ni swali, kuna siku naweza nikawa na harusi nifanyiwe ya Kiislamu, kuna siku nitakufa nizikwe Kiislamu. Kama lengo lako ni hilo, itakuwa ni malipo yako ni hayo hayo. Ulitaka kwamba watu waje kusali, lakini ufanya kwa ikhlas na kwa kutarajia malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu tulio wengi, inawezekana watu wanakuja msikitini, fulani bwana nionekane kwa shekhe ili angalau nikiwa na harusi, nikiwa nimekufa siku hiyo nizikwe Kiislamu, nifanyiwe sherehe ya Kiislamu. Lengo na makusudio, huna lengo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengo lako ili uweze kufanyiwa haya ya Kiislamu. Kwa hiyo la msingi moja, basi tujitahidi kufanya matendo mazuri, tuachane na ria, kwa sababu ria inaporomosha matendo yetu mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Pamoja na kuwa tunayafanya mengi mazuri, lakini tukaingiza ndani yake ria ili tuweze kuonekana na tuweze kusifiwa na tuweze kutajwa na watu, basi amali zetu hizo zinaruka patupu mbele ya Allah Tabaraka wa Taala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudusi ambayo amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana aghna shuraka an shirki, mimi nimetosheka kushirikishwa na wale washirikina. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu, yeyote yule ambaye atafanya kitendo kile ambacho ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashraka fihi ma'i ghairi, akanishirikisha pamoja na mimi na mtu mwingine, akafanya kitendo kizuri cha swala au cha funga, akataka na fulani aweze kumuona na fulani aweze kumtaja na fulani aweze kumsifu, mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema taraktuhu wa shirkahu, mimi ninamwacha na ushirika wake pamoja na kile kitendo ambacho kilifanya kizuri cha swala au cha funga au cha amali yote ambayo ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu anasema taraktuhu wa shirkahu, mimi ninamwacha yeye na ushirika wake, kile kitendo ambacho kimefanya kwa ajili yangu, na ataka fulani naye muone aweze kusikika na aweze kusifiwa katika hali hiyo, basi itakuwa ni hatari mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La msingi za katika imani, katika yale ambayo tunayafanya mazuri ya kheri, katika yale ambayo tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu, basi tujitahidi kuyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlasi na kwa kutarajia malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama utafanya mazuri ya kheri, lakini unataka fulani akuone, shekhe wako akuone, imamu wako akuone na fulani akuone, kwa hiyo katika hili unaweza katika imani itakuwa ni hatari mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, inawezekana hata mtu amefunga katika njia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka watu wote wajue kama fulani ashafunga, hata zile sala zile za zile suna za funga za suna, mpaka watu wajue kama fulani leo akafunga. Vipi leo ya leo kali sana? Kwa nini imekuwa kali? Nini imekuwa kali? Ili fulani naye anajua kama na mimi kumbe fulani alikuwa amefunga bwana. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, basi kila mmoja afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kutarajia malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambako katika watu watatu ambao siku ya Kiyama watakuja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kudai malipo yale ambao walikuwa wakiyafanya ya kheri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kuangalia. Na hii hadithi ambayo iliwatoa majasho maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanatetemeka kwa ajili ya hadithi hii, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwao atakuja mtu ambaye atasema kwamba taallamtu ilm, mimi nilishajifunza sana elimu, wa allamahu, na nikaifundisha. Anajieleza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimejifunza sana elimu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikajifunza na vile nikaifundisha hiyo elimu.
Nikajitahidi kutafuta elimu kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakadhalika waallamahu, na nikaifunza hiyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia ulifanya hayo kwa ajili ya nani? Yaani ulijifunza hiyo elimu, ulijifunza kwa ajili ya nani? Basi akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nilijifunza kwa ajili yako, kwa ajili ya kunyanyua dini yako ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua yaliyomo katika nafsi za watu, yaliyomo katika nafsi za wanadamu, Allah ndiye anayejua zaidi. Akamwambia kadhabta, wewe umesema uongo, wewe ulijifundisha elimu kwa jitahidi kutafuta elimu ili watu waweze kusema kwamba wewe ni alimu, wewe ni msomi sana mzuri, una msomi mzuri sana, una elimu yako safi ya kitaalamu, inakuwa ni nzuri zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ulitaka watu wakutaje, lakini faqad qila, watu washasema. Wewe malipo yako ni katika yale watu ambao ulisema. Ulitaka watu wakuseme kwamba wewe ni alimu, lakini watu faqad qila, watu washasema, malipo yako ni hayo hayo ambayo ulitaka kwamba watu wakusifu na walishakusifu. Kwa nini ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume akasema vile vile, basi chukueni katika yale yaliyokuwa akiyafanya, thumma turhat fi nar, kisha mtupieni katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi atakuwa ameingia katika moto wa Mwenyezi Mungu kwa kufanya madhambi? Mbona amefanya jambo zuri la kheri la kielimu, akawa ajifunza elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile waalamahu, na akaifundisha. Kwa nini aingie katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na hali ya kuwa Uislamu unahimiza kwamba watu wasome, waijue dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitaalamu, na vile vile waalamu, na vile vile waweze kuifundisha. Kwa nini huyu mtu akaingia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu lengo lake halikuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo lake alisoma ili watu waweze kusema kwamba fulani ni alimu, ni mtaalamu na ni msomi vile vile. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, katika imani, tujitahidi kufanya mambo ya kheri hayo kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile atakuja mtu mwingine anawe hajieleze na wewe. Atamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi Bwana nilitoa sana katika njia yako. Nilijaliwa mali nikatoa katika njia zote za kheri, na sikuacha hata njia moja ambayo ilikuwa ya kheri, bali anfaqahu, nilijitahidi kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu atamwambia kwamba hayo ulikuwa unatoa kwa ajili ya nani? Basi atamwambia Mwenyezi Mungu, nilikuwa ninajitahidi kutoa sadaka zangu au mali zangu kwa ajili yako au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa anajua yaliyomo katika nafsi za watu, basi Mwenyezi Mungu akamwambia faqad kadhabta, wewe umesema uongo, wewe ulitoa hayo ni mali zako zote ulitoa kwa ajili ya nani? Watu waweze kutusema kwamba fulani ni hodari wa kutoa sana, fulani bwana ni mtoaji sana mzuri sana, ili uweze kusifiwa na uweze kutajwa katika ardhi hii. Basi faqad qila, watu waishasema bwana wewe ni hodari na wewe ni mtoaji, ulitaka watu waseme. Faqad qila, vile vile watu washasema namna hiyo. Basi malipo yako ni katika hayo ambayo ulitaka kwamba watu wakusifu na wakutaje, ni hayo malipo yako. Kwa ni vile vile huyu mtu alikuwa ni mtu wa kheri mno, alikuwa anajitahidi kutoa sadaka zake, mali zake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini lengo lake aweze kusifiwa, aweze kutajwa katika ardhi hii, basi malipo yake itakuwa ni hayo hayo. Kwa la msingi katika imani, tujitahidi kufanya amali zile ambazo anazozirizia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzifanye kwa ikhlasi na kwa imani na kwa kutarajia malipo mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na vile vile mtu mwingine ambaye atakuja vile vile ataambiwa na Mwenyezi Mungu, jieleze na wewe. Haya, jieleze na wewe. Atamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nilipigana katika jihad na sikuacha hata jihadi moja, bali nilipigana kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilijitahidi kufikia kwenda katika vita, nikapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sikuacha jihadi hata moja. Basi akamwambia ulifanya hayo kwa ajili ya nani? Basi atamwambia Mwenyezi Mungu, hayo nilifanya kwa ajili yako ibtiaa wajhaka, kwa ajili liyakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili niweze kupigana katika njia yako, ili neno la Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu iwe juu zaidi. Basi Mwenyezi Mungu kwa kuwa anajua yaliyomo katika nafsi za watu, basi Mwenyezi Mungu akamwambia kwa fakad kadhabta, umesema urongo. Kwa sababu gani? Katika yale uliokuwa unapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ulitaka watu wakuite kama shujaa, wewe ni shujaa sana wa kupigana au ni hodari wa kupigana. Fakad qila, basi malipo yako ni katika yale ambao watu walishasema kwamba wewe ni shujaa na ni mpiganaji mzuri. Kwa nini hawa watu wataingia katika? Basi Mwenyezi Mungu atamwambia basi mchukueni mnyororo ya motoni, thumma turihat fi nar, kisha mtupia katika nini? Katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao tunayewazungumzia ni watu ambao walikuwa wanajitahidi kufanya kheri, walikuwa wanajitahidi kufanya mazuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa nini wanaingia motoni?
Na aliyekuwa wanatoa jihadi, wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanatoa mali yao, wanajifundisha dini na wakaifundisha, lakini hatimaye wakaingia katika moto mwenye. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu lengo lao halikuwa ni Mungu. Lengo lao ni watu waweze kumtaja, waweze kumsifu katika hali hiyo. Kwa la msingi katika imani, kila moja basi tujitahidi kufanya amali zile ambazo anazozirizia Allah tabaraka wa taala katika yale ambayo ametuamrisha tuyafanye kwa ikhlasi na kwa kutarajia malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika hili ndio katika imani kila moja basi tutajitahidi, tuna imani kwamba kila moja anajitahidi kadiri anayoweza aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tuyafanye kwa ikhlasi, kwa kutarajia malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuachane na ria. Au Sheikh Ali akikuona atakuwa na faida gani kwako wewe? Au imamu wako ukiona atakuwa na faida gani kwako wewe? Wewe fanya hayo yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutarajia malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hali hiyo ndio katika imani basi tujitahidi ili tuweze kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile lingine la mwisho ambalo kwa kumalizia, lama tutaangalia katika hali ambazo vile vile inafika mahala Waislamu katika yale ambayo watu kusema kwamba katika yale ambayo yanafanywa wazi au yale yanafanywa hadharani, inafika mahala watu vile vile wanasema kwa nini wanafanya ria? Yaani katika yao tunahukumia kwamba katika yale yanayofanywa wazi, yani anaonekana watu wanahukumia kwamba watu wanafanya ria bwana. Mtu anajenga msikiti pale, huyu jamaa wengine wanajionyesha bwana. Au labda akatoa sadaka yake, bwana nimetoa shilingi 50,000 au nikatoa 100,000, akajitangaza anafanya ria. Umejuaje amefanyia ria na alakiwa jambo hilo linafungamana na moyo? Umejuaje amefanya ria? Ni jambo ambalo lilikuwa tunatakiwa labda tuasishe hapa tuweze kuweka mambo mengine vizuri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila kinachofanywa wazi watu wanahukumia kwamba linafanywa ria. Watu katika yale madrasa wanajenga msikiti, wanatoa sadaka, watu angalieni watu wanafanya ria. Kwa hiyo ni jambo ambalo hilo tunaingiza katika jambo ambalo si liko kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata katika kutoa katika sadaka, watu kuchangisha sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu anatoa hilo, huyu naye anafanya ria bwana, anajionyesha huyu. Unajua sasa unajuaje amefanya ria? Na jambo hilo linafungamana na moyo, unajuaje? Aya, mtu kasoma Qur'ani vizuri labda kwa unajuaje anafanya ria? Unajuaje anafanya ria? Na jambo hilo linafungamana na moyo, na anayejua nyoyo za watu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya yote tunatakiwa tusahihishe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila kitu kinachofanya kile kinachofanya wazi eti kinakuwa ni sharia. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in tubidu sadaqati fa ni'ma hi. Ikiwa mtadhihirisha zile sadaka zenu mkazitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo zuri, hamna ubaya yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in tukhfuha, kama mtalificha jambo hilo, watuutuha alfuqara, kwa ajili ya kuwasaidia watu maskini na mafukara, basi jambo hilo litakuwa ni kheri, kwa sababu katika kutoa sadaka labda zile za wazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au kwa ajili ya kuchangia misikiti, kuchangia mambo ya kielimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mambo yako wazi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkitaka kudhihirisha sadaka zenu basi hakuna ubaya aina yote. Lakini wanachuoni wakasema katika kudondoa katika ile aya hizi, wakasema angalieni kipande cha kwanza cha aya na kipande cha mwisho. Ikiwa kama mtadhihirisha kwa ajili ya kuwapa fukara na maskini, basi ni bora, hamna ubaya aina yote. Lakini sio kuzificha katika zile za kheri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu saa nyingine inawezekana kumsaidia mtu, labda mimi nimekupa shilingi 10,000 mara hii hapa, kwa hiyo jionyeshe kwa ajili ya kumsaidia mtu, inawezekana ikawa ni fadhila. Lakini kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hayo, basi ni jambo ambalo ni zuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili lilitokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume inafika mahala anahitajia sadaka kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiojiweza. Nao katika wale katika kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu waliotoa nyingi, kuna watu walio uwezo wao. Lakini Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam akusema kwamba ninyi mliotoa sadaka zenu kwa wazi hamna kitu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msingi ni kwamba wewe ni kusahihisha nia yako, uifanye jambo hilo, sadaka yako utakayoitoa uifanye kwa ikhlasi na kwa kutarajia malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio uitoe sadaka hiyo fulani aweze kukuona, fulani aweze kukusifu, fulani aweze kukutaja. Ndio unaoharibu katika hiyo, utakuwa umeharibu amali yako kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala. Labda ndio katika imani kwa muda huu, labda sisi tulikuwa tunasafisha njia, nafikiri wanakuja watu kwa ajili ya kusema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri sasa njia iko wazi ili tuweze kuangalia, tuendelee na safari yetu ya muhadhara. Kwa haya machache basi, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.